Updates za kimataifa kutoka Mafoto Media, utakuwa nami Rachel Makanda. Kenya. Mshukiwa wa mauaji ya wanawake 42 jijini Nairobi atoroka gerezani. Collins Jumaisi aliyekiri kuhusika na mauaji ya wanawake 42 ambapo baadhi ya miili yao ilipatikana ikiwa imetupwa katika eneo la dampo la kutupa takataka jijini Nairobi. Mtuhumiwa huyo ameripotiwa kutoroka gerezani pamoja na wafungwa wengine kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na polisi nchini humo. Collins Jumaisi alikamatwa na polisi mwezi uliopita baada ya kupatikana miili ya wanawake waliokatwa vipande vipande kupatikana ikiwa imetupwa kwenye eneo la taka katika mtaa wa Embakasi, nje kidogo ya jiji la Nairobi. Kwa mujibu wa msemaji wa polisi nchini Kenya, wafungwa 13 walitoroka gerezani usiku wa kuamkia leo Jumanne, akiwemo mshukiwa mkuu wa mauaji ya wanawake hao. Miongoni mwa wafungwa waliotoroka gerezani ni pamoja na raia 13 wa Eritrea, kulingana na taarifa ya msemaji wa polisi. Jumaisi alifikishwa mahakamani siku ya Jumatano ya wiki iliyopita, ambapo hakimu aliagiza azuiliwe kwa muda wa miezi 30 zaidi kutoa nafasi ya uchunguzi kukamilika. Miili 10 ya wanawake waliokutwa wamekatwakatwa ilipatikana ikiwa imefungwa kwenye mifuko ya plastiki na kutupwa kwenye eneo la takataka katika mtaa wa Mukuru, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu za mwezi uliopita. Mtazamaji wa Mafoto Media, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kuendelea kupata update nyingi kutoka hapa Mafoto Media. Ulikuwa nami Rachel Makanda.